Tumewafunga. Tumeanza na wao, tumeanza na dogo zao, tumefuata na wao.
Umeanza na dogo zao.
Na wanatangulizana wanaenda hotelini.
Wanaenda kupumzika.
Sisi tunalala, tunakesha, tunalewa wapi kaka? Wapi tunalewa?
Mimi sijui nyinyi watu wa vyombo.
Ulewi wewe?
Mimi silewi.
Nitakutoa.
Utanitoa leo?
Tukalewe.
Sasa nitalewa nini?
Chochote.
Eh?
Mshuti yule pale.
Nasikia mchezaji hapo. Deus Kaseke.
Mshuti Kaseke yule.
Ona Mwaisa yule pale.
Na kaumia.
Kaumia. Deus Kaseke anakuambia usiongee sana Kaseke, anakuambia acha kuongea sana Kei.
Hujamshuti? Kaumia.
Kaumia sana. Yaani kaumia uwanjani au kaumiaje?
Kaumia na matokeo mawili.
Yapi nayo?
Kwanza timu yake imefungwa leo, anaofanyia kazi afu timu ya rohoni.
Hivi ana timu yake ya rohoni, ukiachilia na kwenye ajira yake.
Ndio kwanza kutoka hapo.
Wanaondoka Singida hao.
Singida ndugu zangu hawa.
Ndugu zako wewe.
Ndugu zangu.
Ndugu zako. Wewe si msemaji wao kwa ule.
Wamebaki watatu hao.
Wamebaki watatu nani na nani tena?
Ndugu zangu.
Sasa unawasemea upande wao wa kikeni.
Shaacha kule.
We.
Sasa niko nyumbani.
Wameona wewe huku umezidisha nguvu.
Si nyumbani?
Umezidisha nguvu sana huku.
Sasa mimi nitashabikia timu gani kama sio Simba? Raha ya mechi goli asikwambie mtu. Na sisi tumewapiga magoli ya penati. Wafu sasa hivi tulikubaliana kauli ya kusema penati hazina wenyewe tuwaziache. Hii kauli tumekubaliana kwamba haipo.
Ya kusemaje?
Leo sasa hivi wanabadilisha Viswahili kwamba wao penati hazina mwenyewe sijui nini na nini. Sisi tulikubaliana swala la kusema penati hazina mwenyewe waliache.
Kumbe penalti zina mwenyewe.
Hazina mwenyewe si ndio sisi?
Sio unasemaga penalti hazina ufundi?
Ndio sisi wenyewe.
Kwa hiyo penalti sio bahati.
Aso bahati pia mpigaji. Sasa mtu kaka kapinda miguu akapiga penati nzuri umesikia wapi? Unataka kufanyisha pilau na kande.
Eh?
Hiyo ndo Simba Sports. Kupiga boli wamepiga ila tumewafunga.
Sasa
Kwa umekubali wamepiga boli.
Na tumewafunga.
Na wamepiga boli.
Na tukawafunga.
Na boli lao.
Wajua ule msemo kufungwa twafungwa chenga twawala. Ndo waliotumia wao.
Wakizunguka nyuma.
Kufungwa kufungwa chenga twawala.
Daka mishale.
Sio mdaka mishale. Sasa mdaka mishale naye Baleke kamtia mishale ndwi.
Kwa leo kati ya Djigui Diarra na Ali Salim, yupi sasa anastahili kupewa jina la mdaka mishale?
Mbona wataka uforce pilau kuwa kande?
Hivyo?
Sasa kaka afu yule Alisalimu sio mdaka mishale.
Anataka nini yule?
Kaka mshale hata Osman Bey kupiga mshale anaudaka hivi pap. Mda mshale ndio ukajaga ukauchomoka. Yule anadaka risasi bomu. Waweza kumbatia bomu.
Wewe.
Waweza kumbatia bomu.
Nitafutie matatizo bwana.
Utalipuka. Sasa wewe ndo Alisalimu. Si umenielewa? Leteni maswali, yani leo niko hot.
Kei, lile pila lenu lile mlilolipiga hapo ile.
La nini? Sasa tukao tungapiga pila lile sasa kaka si wangekimbia uwanjani hao. Leo tumewaacha wacheze wao lakini tumejua tutawafunga. Yaani tumewaacha wacheze wao lakini tumejua tutawafunga na tumewafunga.
Kwa kwenye ligi tunaona mpira ule au mpira linabadilika?
Lazima tubadilishe kidogo.
Kwa lile baya.
Tuna mapira mengi mengi kaka.
Kwa lile baya au ilikoje?
Hili pila la leo, hili linaitwa kanyaga twende. Ukiweka mguu unaweka mguu.
Yaani ili pila la kanyaga twende linatokana na nini mpaka mmeamua tupige kanyaga twende?
Umeelewa? Yaani ukiweka mguu unaweka mguu, ukiweka kichwa unaweka kichwa. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku utafungwa tu kwa penati, kwa goli la mkono. Yaani shida ni ushindi, tumewafunga.
Walisema hawajatumia vyuma vyao vyote. Leo wameongeza Pacome Zouzoua anamuita profesa, lakini pia striker wao Hafizi Konkoni ameingia. Umeonaje?
Hawajatumia vyuma vyote. Vyuma vyote hawajatumia.
Walisema mwanzoni leo.
Yaani hata angechukua na benchi la ufundi. Haiwezekani Simba acheze Tanga afu afungwe. Si umenielewa eh?
Yaani ndio siri namba 1. Tunaanza kufungua kodi sasa.
Nakwambia hivi, haiweze. Sio naanza kufungua kodi. Mimi mtoto wa Kitanga, Mdigo alisi mmekula kwanza.
Sawa sawa.
Niwapeleke kwetu mkale.
Twende kwanza kula tutakula.
Au mmekula na penati?
Kula tutakula tu.
Umeenjoy jinsi Alisalimu alivyodaka penati.
Nimeenjoy, nimefurahia.
Kaka nina raha. Tumewafunga.
Kwa unamuona wapi Ali Salim?
Namuona wapi? Sasa yule Salim akienda nanio pale amfukuza mtu kazi.
Wapi?
Kaka, kuna makipa kwa Ulaya wadaka, mtu adaka kada balale.
Kwa hiyo yule sasa level zake za Ulaya sasa hizo
Sio level za Ulaya kaka. Unajua mtu kama Alisalimu, kwanza kijana mdogo. Yule hajazeeka. Diarra umri umeenda, hata umri pia umechangia ku nani.
kwa hiyo tena changamoto ya umri pia imeleta shida.
Kazi na umri kaka, kazi na umri.
Kei.
Alisalimu ni kijana mdogo sana.
Shefondo vipi?
Malone, malizi Sema hivi, Sheifondo, Malone, ukuta wa Yeriko. Alafu nyie kama mjui waambieni TFF wachunguze, wale ni wawili kwa mmoja. 2 and 1.
Nini sasa maana?
Ya manangu ule jamaa wamchunguze. Yaani sisi kwa macho ya kawaida tunaona huyu mbona kama mko mmoja, lakini kwa macho ya kikemia tunaona hawa wako wawili. 2 and 1. Show Malone, ukuta wa Yeriko.
Yule ilikuwa haina hata haja. Oh, Inonga kaumia. Kaka, jitu la mtumba mbele ya Dela. Wenda menda jitu la Kennedy Wilson Juma.
Yaani
Umenielewa? Mtoto wa Mwanza. Hivi wa Mwanza ana kabila gani?
Kule Wasukuma.
Wasukuma.
Mtoto wa Kisukuma kawa juzi kati tu hapa. Umeona shughuli aliyofanya?
Na wewe ulihudhuria sherehe yake.
Na nilienda na nikala ubwabwa. Ulimuona shughuli yake?
Hatari.
Watu wamesahau kwamba kuna Inonga Baka kabisa. Jitu la mtumba limetibua pale. Ilo ulipata sehemu yoyote, unalikuta Simba tu.
Ila kile mlishikilia bomba.
Sasa tulishikilia bomba na wao walishikilia bomba. Bado kidogo. Ni hivi kaka, tumewafunga. Pointi kubwa. Yaani kaka, wapige makelele, wafanyaje?
Mambo ya kushikilia bomba tuachane nayo.
Wao waambie tu tumewafu, tumebeba.
Na ngao
Na tunarudi nayo Da.
makumbusho au makao makuu.
Da.
Kwanza ile ngao tunaipeleka wapi kwanza?
Ile popote nakaa.